Baridi sana, utatafuta sweta, utatafuta koti, utajifunika na blanketi. Lakini ukipigwa na jua sana utajifunika na nini? Hakuna cha kujifunika. Lakini huko juu kuna kitu cha asili ambacho ni kama blanketi, kinatuzuia tusipigwe na jua kali, ile mionzi ya jua isitufikie. Kitu hicho kinaitwa tabaka la ozone. Linatuzuia na mionzi ya jua, mionzi ya jua isitupige, isituletee madhara ya kiafya, isilete madhara kwenye mazingira yetu. Sasa katika kipindi cha wiki hii utafahamu zaidi kuhusiana na tabaka la ozone na uhifadhi wake.
Tabaka la ozone maana yake ni tabaka lililoko juu ya anga hili ambalo tunaliona kwa macho, ambalo kazi yake kubwa ni kuzuia miale ya jua kuja moja kwa moja kwenye uso wa dunia. Miale ya jua ikija moja kwa moja kwenye uso wa dunia inachangia katika uharibifu wa mazingira, lakini pamoja na afya ya binadamu. Tafiti zimeonyesha kwamba miale hii inapokuja moja kwa moja kwenye uso wa dunia inachangia kwenye magonjwa ikiwemo kansa. Kuna ugonjwa unaitwa mtoto wa jicho, lakini pamoja na kansa ya ngozi, lakini pia viumbe hai wengine ambao wanaishi katika mazingira nao wanaathirika na miale hii. Kwa hiyo tabaka hili ni muhimu likahifadhiwa na kulindwa ili kuepuka na madhara yatokanayo na hiyo miale ya jua ambayo inakuja moja kwa moja kwenye uso wa dunia. Hilo ndio blanketi linalofunika dunia ili kuhakikisha kwamba afya za binadamu zinakuwa salama, lakini pia mazingira pia nayo yanakuwa salama. Imetengwa siku maalum ya kimataifa ya kuadhimisha siku ya hifadhi ya tabaka la ozone. Tafiti zilizofanyika takriban miaka ya 1970 ilionyesha kwamba tabaka hili linamong'onyoka, yani linaharibiwa kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Shughuli hizo ambazo zilithibitika kupitia tafiti hizi ni pamoja na matumizi na uzalishaji wa kemikali ambazo zinatumika katika matumizi mbalimbali, ikiwemo kemikali zinazotumika kwenye vipozi. Sisi hapa Tanzania tunaziita gesi, kwenye gesi za magari, lakini kwenye majokofu au lugha ya kawaida mafriji ambayo yanatumika kupoozea, ziligundulika kwamba zenyewe zinachangia katika uharibifu wa tabaka la ozone. Kwa hiyo dunia ilikaa kwa pamoja mwaka 1985 ikaunda mkataba unaojulikana kama mkataba wa Vienna wa hifadhi ya tabaka la ozone. Mkataba ule ulikuwa na itifaki yake ndogo ambayo inajulikana kama itifaki ya Montreal ya udhibiti wa kemikali zinazochangia katika uharibifu wa tabaka la ozone. Mkataba huu ulifikiwa na kuridhiwa kwa sasa na nchi zote duniani. Nchi 197 zimeridhia mkataba huu ili kuhakikisha kwamba tunalilinda hilo tabaka la ozone. Umuhimu sasa wa kuja na hii siku ya kimataifa ni kukumbusha jamii kwamba sote kwa pamoja tunapaswa kuwajibika kulilinda tabaka la ozone. Kwa hiyo ilikubalika kila tarehe 16 Septemba ya kila mwaka tuwe na siku maalum ya kuadhimisha siku ya ozone duniani ili kuendelea kukumbushana wajibu wa kila mwananchi, wajibu wa kila sekta, wajibu wa kila taasisi wa kulinda tabaka la ozone. Kauli mbiu ya mwaka huu kwa Kiingereza inasema "Fixing the ozone layer, reducing climate change", au kwa Kiswahili tunaweza tukasema tulinde tabaka la ozone, lakini wakati huo huo tunachangia katika kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Kuna uhusiano uliopo kati ya mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa tabaka la ozone. Uhusiano huu unaletwa na hizo kemikali ambazo zinadhibitiwa chini ya hiyo itifaki niliyoisema ya itifaki ya Montreal. Baadhi ya kemikali mbadala wa zile ambazo zinachangia katika uharibifu wa tabaka la ozone zilikuja kugundulika baadaye kwamba na zenyewe zina mchango katika athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana zinachangia katika ongezeko la joto duniani, lakini wakati huo huo zenyewe ni rafiki kwa tabaka la ozone. Kwa hiyo mwaka 2016 nchini Rwanda tulifanya marekebisho kidogo ya ule mkataba wa Montreal wa mwaka 1986 ili kuweza sasa kuchukua jitihada za kuanza sasa na yenyewe kupunguza kidogo kidogo zile ambazo kemikali tumezisema ni rafiki kwa tabaka la ozone, lakini wakati huo huo zinachangia kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mwaka huu tunasema wakati tuna fix au tunachukua jitihada za kulinda tabaka la ozone, lakini wakati huo huo tuna mchango mkubwa wa kuhakikisha kwamba hatuchangii kwenye ongezeko la joto duniani na mabadiliko ya tabia nchi. Ndio kauli mbiu ya mwaka huu, ina malengo hayo. Na kemikali hizi ambazo ni rafiki wa tabaka la ozone lakini zinachangia mabadiliko ya tabia nchi, tafiti zinasema iwapo tutazipunguza na baadaye kuziondosha kabisa, ambapo tayari tumeanza hizo jitihada, itapunguza kwa nyuzi joto 0.5 Tunasema tusiende 0.1, 1.5, lakini hizi tukisema tumeziondosha kabisa, mwisho wa siku tutahakikisha kwamba joto halipandi zaidi kwa 0.5. Kwa hiyo tunasema kwamba nchi wanachama pamoja na Tanzania ikiwemo, tunapochukua jitihada hizi kwa pamoja, mwisho wa siku tutahakikisha kwamba joto haliongezeki duniani, lakini wakati huo huo tabaka letu la ozone nayo linakuwa salama. Uzuri hapa Tanzania sisi hatuna kiwanda chochote kinachozalisha kemikali zinazochangia kwenye uharibifu, ila ni watumizi wakubwa. Tunapotumia mafriji, tunapotumia viyoyozi, mitambo ya kupoozea, sisi ni watumiaji wakubwa wa vifaa ambavyo vinatumia kemikali zinazochangia katika uharibifu wa tabaka la ozone. Kwa hiyo shughuli hizo ni pamoja na matumizi, lakini na uzalishaji wa kemikali hizo. Ni hivi, wewe ukitumia friji likiwa pale nyumbani, kila kitu kiko sawa, huwezi kuchangia. Ni pale tu wakati friji hii imeharibika, imeenda kwa fundi. Fundi anapoanza kutoa zile gesi, ile gesi ikaanza kupanda angani, pale ndio tunapoanza kuchangia tabaka la ozone. Lakini vile vile wewe sasa tuna jamii, role yako katika hili ni kwamba uhakikishe hununui vifaa, majokofu, AC, AC yako ya gari, labda deep freezer, kiyoyozi pale ofisini ambacho kina kemikali ambazo zimeshapigwa marufuku. Ukifanya hiyo jitihada, tunasema ni lazima tuwaelimishe wananchi wetu watumie vifaa ambavyo ni rafiki kwa tabaka la ozone, na vipo kwenye maduka, ziko labeled na zinafahamika. Kwa hiyo wajibu wa sisi jamii ya kawaida ni kuhakikisha unapokwenda kununua vifaa vya namna hiyo vilivyoandikwa hiyo namba. Lakini mafundi, hasa mafundi mchundo wa viyoyozi, mafundi mchundo wa mafriji, na tumewekeza sana katika ile eneo la kuelimishana, wakati wanahudumia, wakati wana service vile vifaa, wahakikishe hiyo hewa haiendi juu na baadaye kuchangia katika uharibifu wa tabaka la ozone. Lakini lazima niseme ni kwamba kwa sasa hapa Tanzania kwenye kemikali ambazo zilipigwa marufuku kabisa mwaka 2010 hakuna AC inayotumia wala friji inayotumia hizo kemikali. Changamoto ni hii mpya ambayo tunasema mwaka 2016 ilibidi sasa tufanye marekebisho kwenye mkataba, ni kwamba vifaa vingi tayari vilikuwa vimeshawekewa kemikali mbadala ambao ni rafiki kwa tabaka la ozone, lakini tafiti zikaonyesha zinachangia kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo serikali na jumuiya ya kimataifa tumeanza hizo jitihada za kuhakikisha sasa na yenyewe tunaendelea kuelimishana, lakini tunaanza kupunguza kidogo kidogo. Mpaka mwaka 2047 tunapaswa kuwa tumepunguza at least asilimia 85. Na uzuri mbadala upo tayari na uko katika soko. Jitihada ambazo zinaendelea ni kuhakikisha kwamba na zenyewe zitakuwa na gharama nafuu, lakini mwisho wa siku tunaamini kama tulivyofanikiwa kuondosha zile ambazo zilikuwa ni haribifu kabisa. Kama nilivyosema, mkataba huu ni mkataba ambao unatamkwa kwamba umefanikiwa zaidi. Nchi zote 197 tunachukua jitihada kwa pamoja. Kwa hiyo ninaamini kabisa na hizo kemikali nazo tutaziondosha.
Mojawapo ya juhudi ambazo zinafanywa na serikali katika kuhifadhi tabaka la ozone ni kutoa mafunzo ya namna bora ya kuhudumia vifaa kama viyoyozi, majokofu, lakini pia kupunguza matumizi ya gesi zinazochangia uharibifu wa tabaka la ozone. Mafunzo haya yanatolewa na Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na wadau mbalimbali hapa nchini, mfano vyuo vya ufundi.
Kwa hiyo tumewekeza kwenye mafunzo katika eneo hili kwa aidha ni mafundi au ni wataalamu au ni tunasema kwa Kiingereza technicians au mainjinia katika eneo hili. Tumewekeza kwa kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo. Kwanza katika eneo ambalo tumewekeza sana, na lazima nitoe takwimu katika eneo hili, tuna zaidi ya mafundi mchundo wapatao takriban 600 ambao tumewaelimisha namna gani ya kuhudumia hivi vifaa ambavyo nimesema hizo visipohudumiwa vizuri, hiyo gesi sasa inakwenda angani. Pamoja na mafunzo tunayotoa, lakini pia tumewekeza pia zaidi kwenye vifaa. Tumewezesha vifaa kwenye baadhi ya vyuo hapa nchini vya kuelimisha watu hao wakati wanahudumia, lakini pia tumewekeza katika mipaka, tuna vifaa tunavyoita vitambuzi vya gesi, ili sasa wanapokuja wakifanya sampling pale kwenye mipaka wajue huu mzigo una tatizo, basi urudi kwenye nchi inayotoka. Na tukienda kwenye mipaka kama Namanga, hatudili tu na maafisa forodha, wasimamizi wote pale wa masuala ya sheria, ikiwemo watu kutoka TBS, ikiwepo maafisa forodha wenyewe, ikiwepo pia watu wote pale mpakani, sababu lazima tuintegrate hili somo au huu ujuzi kwa watu wote. Kwa hiyo tumewafundisha jinsi ya kutambua umuhimu wa kulinda tabaka la ozone na umuhimu wa Tanzania kutotumika kuwa dampo ya kemikali ambazo tayari zimesitishwa matumizi yake.
Kwa hiyo pale tumefanya mafunzo, na sio Namanga peke yake, tumefanya mipaka yote nchini. Na wanajua matumizi ya hivyo vitambuzi, lakini kikubwa ni kujua umuhimu wa kulinda tabaka la ozone kwa manufaa ya mazingira, lakini pamoja na afya ya binadamu.
Kuna kemikali ambazo tulipewa mafunzo na Ofisi ya Makamu ya Rais ambazo walitutajia kwamba ni kemikali zinazosababisha madhara kwenye tabaka letu la ozone, ozone layer depletion. Kwa sababu tumeshazitambua tayari, kwa hiyo umakini tumeweka mkubwa zaidi kwenye kuzi control.
Tulipatiwa mafunzo kuhusu tabaka la ozone layers, namna ambavyo linaweza kuasilika na namna ambavyo tukadhibiti zile kemikali ambazo zinaweza zikaasili. Pia tulifahamishwa kuhusu kemikali ambazo zinaweza zikaasili tabaka la ozone layer, ambao tuliambiwa kiujumla ni kemikali ambazo ziko 6. Kwa hiyo inapokuja mzigo ambao unahusu kemikali, sisi kwa sababu sio wataalamu, sisi kazi yetu ni ukaguzi, tunahusisha idara ambao ni wataalamu, ambao kuna mkemia mkuu wa serikali na watu wa TBS kuweza kuverify na kuweza kujiridhisha kwamba yani bidhaa hii au kemikali hii haina mchanganyiko wa hiyo kemikali ambayo inaenda kuasili tabaka la ozone layer. Wakishajiridhisha, sisi kama TRA ndio tunaruhusu mzigo.
Nakiri kwamba tulipata mafunzo ya kuhusu tabaka la ozone, na hayo mafunzo yameweza kutusaidia zaidi kuweza kuzijua zile bidhaa ambazo zinaweza kaingia nchini kwetu na kuweza kusababisha matatizo au kuathiri tabaka la ozone layer. Baada ya mafunzo yameweza kutusaidia zaidi ya kuwapa elimu wafanyabiashara na hawa clearing agent, mawakala wa forodha, kwamba kuna baadhi ya bidhaa ambazo zina kiwango cha gesi zikitumika zinaenda kuathiri moja kwa moja hii ozone layer, tabaka la ozone.
Mafunzo tuliyapata na mafunzo yalitusaidia sana sisi kama wakaguzi hapa mpakani kuhusiana na kemikali ambazo zinaharibu ozone, na mafunzo hayo yametusaidia pia kutambua zile kemikali hatarishi na zile kemikali ambazo si hatarishi. Kwa hiyo kwa zile kemikali ambazo ni hatarishi, ikitokea zimepatikana kwenye ukaguzi, mara nyingi huwa tunahusika kuwapa taarifa wenzetu wa taasisi mbalimbali, kwa mfano mkemia mkuu wa serikali, lakini pia tunaongea na watu wa TBS na watu wa TAEC. Kwa hiyo tunachokifanya, tunawakabidhi ile mizigo wao kwa hatua zaidi za kitaalamu.
Hapa tupo kwenye workshop au karakana inayojihusisha na masuala ya ufundi wa majokofu na viyoyozi, I mean refrigeration and air conditioning systems, ambapo tunawatrain vijana wetu jinsi ya kuandaa, kufanya servicing au kufanya maintenance ya hizi systems za air conditioning systems na refrigerators. Systems za viyoyozi tunaziita ni self-contained system, ambayo ni system ambayo mtumiaji anapaswa kuwa conditioned, wakati huo huo hatupotezi kile ambacho kinamfanya yeye kuwa comfortable. Tunamaanisha ile gesi, kwamba gesi inatakiwa itoke kwenye mfumo huu au kwenye kifaa hiki, ifike kwenye kifaa hiki, irudi kwenye kifaa hiki bila kupotea kwenye mazingira. Na tunavyofahamu kwamba hizi gesi zetu ni tunaziita ni hydrofluorocarbons gases, ambazo of course ni very harmful to the environment, zinatakiwa kuwa confined, na kwa wakati huo huo mmoja mtu anapaswa kupata nini? Ile conditioning. Kwa hiyo tunachokihakikisha cha kwanza ni kuhakikisha hii loop haipaswi kuwa na leakage ya aina yoyote wakati tunamtengeneza huyu fundi kwenda kutupatia hii system. Kwenye majokofu pia, kwa sababu gesi zinazotumika kwenye viyoyozi na zinazotumika kwenye majokofu ni tofauti. Kwa mfano, gesi inayotumika kwenye majokofu tunaita ni R600, ambayo tunasema hii gesi ni rahisi kuwaka. Kwa hiyo hii ipo specific kwa ajili ya majokofu, lakini inayotumika kwenye air conditioning ni gesi ambayo tunaita ni R410. Ukiziangalia zina utofauti kidogo na zina property tofauti, lakini swala na working principle ni ile ile moja.
Tulipewa mafunzo na Ofisi ya Makamu wa Rais njia bora za kutunza ozone layer. Na katika ozone layer tunajifunza kwamba kuna baadhi ya gesi zinaharibu tabaka la ozone. Na gesi hizo ni pamoja na 134A na zingine nyingi tu. Mbinu tunazofundisha wanafunzi hapa ni kuwa na zile silinda. Kwa mfano kama air condition yako ya nyumbani imefeli compressor, tunapaswa kuja na silinda, alafu tutaigema ile gesi, tutahifadhi katika silinda, alafu tutatoa ile compressor, tutaiwelding vizuri, yani maana ya kuichomelea vizuri. Tukishaichomelea Ile gesi tuliohifadhi ndani ya mtungi tutairudisha tena kwenye silinda, hivyo tutakuwa tume protect ozone layer.
Ofisi ya Makamu wa Rais ilituletea vifaa kwa ajili ya kujifunzia na kwa ajili ya kufundishia wanafunzi na kwa ajili ya kufundisha mafundi kutoka sehemu mbalimbali. Vifaa vyenyewe ni kama ifuatavyo. Ilituletea recovery unit machine. Hii recovery unit machine kazi yake kuu ni kuondoa ule uharibifu wa mazingira upande wa gesi. Yenyewe kazi yake inafanya recovery kutoka kwenye compressor kwenda kwenye recovery unit. Baada ya kumwaga ile gesi kwenye mazingira, yenyewe inaichukua, unaitunza sehemu nyingine. Kifaa kingine ilituletea gas identifier. Kazi kuu ni ku identify aina ya gesi. Mfano kama sasa hivi gesi hapo mmemwaga, kama mfano kama hapo, kwamba ukiweka kile kifaa kina detect kwamba kuna aina gani ya gesi. Let's say labda ni R134A au R22, R410A au R404. Kifaa kingine vacuum pump. Kazi kubwa ya vacuum pump ni kuondoa ule unyevunyevu ulioko ndani ya system ya mfumo, labda mfumo wa AC au mfumo wa friji.
Tulifundishwa aina zote zile za gesi ambazo ni rafiki kwa mazingira na zile ambazo sio rafiki, na kuna ambazo tumeambiwa kwamba zitaondolewa kabisa, kama ambazo zilishaondolewa za nyuma kama vile R12 ilishaondolewa, sasa hivi inakuja kwenye 134 ambao baada ya miaka kadhaa nayo nadhani pia na R12 nao nadhani itakuwa kwenye mchakato. Hiyo basi, kwa kuwa vifaa vingi ama system nyingi zinakuja na aina hii ya gesi, kwa hiyo tunawafundisha wanafunzi kwamba baada ya miaka kadhaa hivi ni vitu ambavyo havitatakiwa tena kufanyaje kutumika, na pia kufanya ukaguzi wa system za design hizo, ili wewe uwe tayari una ufahamu kujua kwamba aina hii ya gesi ni ile ambayo inaharibu ozone layer. Huu ni moja ya mfumo ambao unaweza kutumika kwenye AC za magari ambao tumeweka mahususi kwa ajili ya kufundishia. Ukiangalia hii hapa ni condenser ambayo kwenye gari huwa inaambatana na rejeta mali ilipo pale, zinafanana rejeta kabisa, zipo pamoja, ndio mfano wake, ambao hii huwa inatumia feni. Sawa, na feni yake ipo kwa nyuma hapa. Tuna compressor ambao kwenye gari compressor hii huwa inaungwa moja kwa moja na engine. Sawa, ili engine wakati inazunguka na inaweza ikaiendesha compressor pia. Alafu pia tuna evaporator ambayo ndio hii hapa. Hii huwa inakaa kwenye gari ndani ya dashboard. Kuna feni zake zinakuwa hapa kwa ajili ya kufanyaje, kuhakikisha inapuliza ule upepo wote wenye ubaridi ili iweze kumwendea yule aliyoko hapo ndani. Hii vacuum machine huwa inatoa hewa yote kati kabla ya kuanza kujaza gesi, in case kwamba gari ilishafanyaje, ilishavuja gesi. Kwa hiyo lazima utoe hewa yote iliyoko ndani kabla ya kuweza kujaza gesi. Ndio kazi yake kubwa sana hii. Lakini in case pia unataka kutoa gesi kwenye nanili, kwenye system, pia unaweza ukatumia hii ili kuhakikisha kwamba unatunza mazingira, kwa sababu ukifungua zile pipe gesi zitafanyaje? Kwa hiyo unaweza ukatumia pia hii kama kusevu namna ya kuitoa ile gesi kwenye nini? Kwenye system yoyote ile. Kwa hiyo hiki ni kifaa kimoja hapo ambacho tulishauriwa na ofisi ya makamu wa rais kwa ajili ya kuja kufanyia mafunzo na kwa ajili ya kuendeleza kuokoa ozone layer.
Jitihada nyingine ambayo sasa hivi kubwa tunaifanya kama nchi kulinda tabaka la ozone, kikubwa sasa hivi tunaandaa mkakati mahususi. Huo mkakati sasa, kuna kemikali kwa lugha ya kitaalamu inaitwa hydrofluorocarbon. Huu mkakati utatuwezesha kuanza kupunguza kidogo kidogo mpaka mwaka 2047 hizi ambazo zilikuwa ni rafiki kwa tabaka la ozone. Hiyo ni changamoto. Matumizi ni makubwa, na uzuri chini ya mkataba huu nchi kama sisi Tanzania tunawezeshwa. Kuna mfuko mahususi kwa Kiingereza unajulikana kama Multilateral Fund ambao Tanzania ni nchi nufaika, na sisi tumejiandaa kuandaa huo mkakati ambao uko katika hatua za mwisho za kukamilisha, na tutahakikisha fedha tunazipata ili sasa tuanze na moja kwa moja mwaka 2047 sio mbali sana. Moja kwa moja tuwe na nchi ya mfano kama tulivyofanya mwaka 2010 wakati tunasitisha kemikali jamii nyingine ilikuwa inajulikana kama chlorofluorocarbon. Kwa hiyo tumeanza, tuko kwenye hatua za awali na tunategemea by Oktoba mwaka huu tutakuwa tumekamilisha huo mkakati.
Na kidogo kidogo tunahakikisha kabisa sasa na nchi yetu pia itakuwa imechangia katika jumuiya ya kimataifa ya kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ushauri wangu kwa jamii ni kutumia vifaa ambavyo ni rafiki kwa tabaka la ozone na vinapatikana nchini kote Tanzania. Of course, na wenzetu ambao wako kwenye taasisi mbalimbali, fire extinguishers na zenyewe pia zinatumia hizo kemikali, kwa hiyo na zenyewe ni vizuri wenzetu waliko kwenye taasisi mbalimbali, wizara za kisekta, hata nyie watu wa TBC taasisi zenu, hakikisheni kwamba mnatumia vifaa ambavyo ni rafiki kwa tabaka la ozone, na najua vifaa hivi vina matumizi makubwa sana katika taasisi zetu.
Tumejifunza kwamba tunapaswa kufanya zile shughuli ambazo ni rafiki kwa mazingira, shughuli ambazo hazichangii uharibifu wa tabaka la ozone.
Na pia kutumia vifaa ambavyo ni rafiki kwa mazingira, haswa tabaka la ozone.
Ni jukumu langu na wewe hapo unayenitazama, tusifanye shughuli zile ambazo zitachangia uharibifu wa tabaka la ozone, kwa sababu tumejifunza kwamba uharibifu wa tabaka la ozone unaleta madhara kwetu sisi binadamu, kimazingira pia inaweza kusababisha hata mimea isikue vizuri, na mimea isipokuwa vizuri tutapata uhaba wa chakula.
Ewe baba, tuyatunze. Ewe mama, tuyatunze. Ewe kaka, tuyatunze mazingira. Ewe dada, tuyatunze. Shangazi, tuyatunze. Mjomba, tuyatunze mazingira. Dunia moja pekee, hatuna pa kwenda. Mazingira yetu yawe endelevu. Mazingira yangu nayatunza daima. Tanzania yangu naipenda sana. Tanzania ni yenyewe tu.
Kipindi hiki kimeandaliwa na Ofisi ya Makamu wa Rais,